Kilichonishawishi kupika chakula cha Kihaya kwanza ni imetoka kwangu mimi binafsi, ni kupenda chakula hicho na pia kupenda asili yangu. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana na pia napenda sana kula vyakula vya asili ambavyo havina mafuta mafuta mengi. Kwa hiyo kutokana na mimi mwenyewe kuwa nakula hicho chakula mara kwa mara, nilijikuta kwenye eneo langu la kazi pia nakuwa nabeba hicho chakula, nakuja kula na baadhi ya wateja wangu wakawa wanaona hicho chakula, wanafurahia jinsi kilivyopikwa, wanakula na mimi, wanaenjoy. Basi ndo nikapata idea ya namna ya kuweza kutengeneza hiki chakula kwa, yani chakula cha asili kwenye kukiweka kwenye biashara. Asilimia kubwa ya vitu ninavyotumia kupikia hiki chakula vinatoka kwenye mkoa wa Kagera. Yaani tuseme asilimia 90 ya vitu vyote ninavyotumia vinatoka mkoani Kagera, na ni vichache tu ambavyo navinunua hapa hapa kuemea sokoni hapa hapa mjini, lakini asilimia kubwa inatoka Kagera. Kwanza nimefurahi kwamba wanawake tumetambulika kwamba kuna kazi kubwa tunafanya katika gurudumu hili la maendeleo ya mtu binafsi, lakini pia ya Tanzania nzima. Kwa hiyo walioandaa hiki kitu wamefanya kitu kizuri kutukumbuka wanawake na kutuweka katika mashindano haya ya tuzo. Kwa hiyo kilichonivutia kikubwa ni kwamba tumetambulika kwamba na sisi tupo wapambanaji, tumewezesha, yani tumetakiwa kushiriki kwenye kugombania tuzo ambayo itatupa nafasi kubwa kujua namna tunavyothaminiwa katika upambanaji wetu. Natamani kila mwanamke angeshiriki kwa sababu hata kama usiposhinda pia ni exposure tayari umeshapata, umejitangaza na umejulikana kwamba upo. Hata kama unafanya kitu kidogo lakini umejulikana kwamba upo. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kila mtu adhubutu kushiriki hizi tuzo, lakini pia utapata changamoto, utapata challenge, lakini pia utapata kujifunza kupitia wanawake wenzako wengine ambao wako wanapambana katika nyanja tofauti tofauti. Okay, mimi naitwa Odeta Salvatory Pais, ni mshiriki wa tuzo za wanawake wapambanaji Kagera. Ninaomba mnipigie kura wa Tanzania na wana Kagera wote. Mimi ni mpambanaji na ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara na jitahidi kuthubutu katika kila nafasi nayoipata, napambana napenda maendeleo. Kwa hiyo naomba mnipigie kura wana Kagera, wanawake wote, naomba mnipigie kura. Page yangu ya Instagram ni enyungu ya Buhaya, enyungu_ya Buhaya, na Facebook natumia Odeta Pais. Kwa hiyo ninaomba mnifollow na naomba mfollow hii page ya tuzo za wanawake Kagera ili muweze kulike na kuona vitu vinavyoendelea kupitia page ya tuzo za wanawake Kagera. Wilaya ya Muleba. Kijiji kinaitwa Rubya, kata ya Kashasha.